Today's testimony is just awesome. Why? Kwa sababu kuna Mungu ambaye husikia maombi. Kuna Mungu ambaye anakupeleka kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Mbona nasema hivi? Nasema hivi manake Burton King, kama vile ambavyo umekuwa ukimuona, huenda labda ukafikiria kwamba tangu kuzaliwa kwake amekuwa ndo hivyo, lakini kuna safari ambayo amekuwa ndani yake. And I tell you, why not for the faithfulness of our God, Burton King hangekuwa hapa. Na ndo sababu huwa ninasema si mara moja na si mara mbili ya kwamba usikate tamaa, na kingine ni kwamba imani yako uiweke kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza na pia katika sehemu ya pili ya makala haya ya uhalisia utaweza kujua Burton King ili akaweza kufika hapa amesafiri mwendo kiasi gani, kwa sababu mambo hayaji hivi hivi. Shetani hatakaa tu hapo aone mambo yako yakiwa mazuri tu, lazima kutakuwa na panda shuka za maisha haya, lakini zaidi ya yote imani kwake Muumba wa mbingu na nchi. Aha, Mungu wetu ndio inaleta all the difference. Brother,
Yes.
we are here and I thank the Lord ya kwamba in your busy schedule ungeweza kupata muda, kwa sababu unajua kumekuwa na shughuli nyingi, and especially this year because of what COVID has really done to so many people, but we continue to exalt the name of our Lord Jesus Christ kwa sababu ametuhifadhi.
Yes. Tuko hapa. Yes. Ndio. Yes.
Burton King, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, but even before we get to that point, is Burton King your real name, like katika kitambulisho chako cha kitaifa?
Kila mtu ananiuliza hilo swali na ni ukweli, Burton is my real name.
Yeah.
Anaitwa Burton Kabei, but now King ilikuja kwa sababu ya nyimbo ambazo nilikuwa naimba.
Okay.
Marafiki zangu walinibatiza hilo jina, wakasema ya kwamba wanataka nikuwe the king of gospel rumba. Then nilikuwa nafanya rumba tu, sikuwa nimeingilia mambo ya, yes, gospel rumba, na hivyo ndio hilo jina lilikuja.
Gospel. All right. Yeah.
Lakini Burton pia tunasikia jina very unique. So I think Mungu alikuwa tu na sababu maalum tangu mwanzoni mbona nilipata hilo jina.
Yeah. That is it. Na umekuwa ukiwabariki watu wengi sana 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 kupitia huduma yako ya uimbaji. Maanake hata ndani ya kipindi cha Rausho utaona kwamba mtazamaji anakaa akiagiza nyimbo zako, nyimbo zako. Na tunashukuru Mungu maanake tunajua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha ya mtazamaji kupitia kwa ujumbe ama jumbe ambazo anazipokea kupitia kwa nyimbo zako. Lakini huenda kuna yule ambaye
Nashukuru Mungu sana. Nimeshare hii testimony mara nyingi sana kwa watu wengi, lakini naamini ya kwamba leo kuna mtu ambaye Mungu ametaka tu awatch hiki kipindi ili aweze kupata encouragement.
There has to be.
Kuna wakati singeweza kusema story yangu, nilikuwa nasema na breakdown na lia. Yes, singeweza kuimaliza, lakini nimefika mahali ambapo nimerealize hayo ambayo alinifanyikia haikuwa kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya wengi ambao wangekuja sasa wakati huu waweze kunisikia na waweze kubarikiwa na ushuhuda. Niseme tu ya kwamba nimezaliwa na single mom ambaye alikuwa house help, alikuwa mfanyikazi, yani mjakazi, mfanyikazi wa nyumba au wa kusafisha, kulea watoto.
Yes. Yeah. Wapi huko sasa?
Hapo sasa ilikuwa ni hapa Nairobi tu, alikuwa anaifanyia hapa. Though mamangu ni Maragoli. Watu wengi wadhania mimi si Mkenya. Mimi ni Mkenya, mimi ni Maragoli.
Yeah. Sasa wakisikia Burton King, they're like, yeah.
Yes, yes. Mimi ni Mkenya tena mimi ni Maragoli. So nilipozaliwa na mamangu, tuko wawili, mimi na sister yangu. Sister yangu ni mkubwa alafu mimi ni second and last born.
Okay, all right.
So mamangu alikuwa house help, alikuwa anafanya kazi kwa wazungu. So my baba yake sasa ambaye ni my grandfather, yeye ndiye alikuwa my father figure. Yaani mtu ambaye ningeita baba katika maisha yangu. So tulikuwa naishi mahali pazuri, hizi estates unaelewa, Spring Valley, General Mathenge Westlands, Old Muthaiga.
Ehe. Yes. Ehe.
Sasa uko na hama hapo, mnaenda hapa na wazungu tu.
Hey.
You see, mamangu hakuwa na uwezo wa kuishi hapo, lakini kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya, wazungu wakihama wanahama na yeye.
Those were the days.
So Loresho, so alikufa hata tukiwa Loresho. Now what happened ni nilisomea Vihiga High School. Nikiwa high school sasa, mwenye aliniadmit ni my grandfather. Lakini sasa akashikwa na ugonjwa ghafla. Kumbe alikuwa na cancer, tulikuwa tunajua alishikwa na prostate cancer.
Your grandfather now?
Yes, so nilipofika form 2 akaaga dunia mwezi wa 6.
Okay.
Akaaga dunia mwezi wa 6 nikiwa form 2. Tukutana kwa mazishi, mamangu alikuwa analia sana, babake alikuwa amekufa. So mwezi wa 8 nikawa sasa tumekuja music festivals hapa Nairobi. Nikatoka bado nikaenda nyumbani sasa Loresho, hapo mamangu alikuwepo hapo. Nikampata mamangu anajitayarisha kwenda kazini. Akaenda, aliporudi saa 7 akasema anasikia anaumwa na kichwa kidogo. So ile tu ya kawaida.
Ile yenye inakaa tu kawaida kawaida. Yeah.
Akarudi jioni akasema kichwa bado inaendelea. Akameza headaches, akarudi tena.
By the time inafika the third day, ikakuwa ni mambo serious. Mimi sikuwa najua ni kitu itakuwa kuwa serious hivyo, maana nasema tu ni kichwa inamuuma. So by the time inafika the third day, ukiona any challenge unipigie simu ama uje kwa nyumba uniambie, maana ilikuwa tu the same compound. So nakumbuka hiyo usiku mambo ndio ikaanza kufanyika. Ilikuwa wakati mgumu sana, maana huo usiku mamangu alikuwa analia sana, alikuwa anapiga analia, "Mungu watoto wangu, Mungu watoto wangu," analia tu, analia tu.
What happened?
Sasa nakumbuka at some point akaamka akaniambia nimbebe nimlee. Sasa nilikuwa mdogo, nilikuwa like 14 years. So nikamchukua kichwa tu peke yake nikamwekelea hapa. Akaniambia, "Unajua kuomba?" Nikamwambia, akaniambia, "Ambia Mungu tu aponye mama." Mimi nikamwambia, "Mungu ponya mama." Hivyo tu ndio maombi nilifanya. Ilipofika asubuhi akasema nataka my sister bado ako shuleni.
Where was your sister? Okay.
No, tulikuwa kwa music festival, so tukuja mapema sisi ili tuweze kuattend.
Okay.
My sister bado tulisomea Western sisi wote. So my sister bado alikuwa shuleni. So nilipokuja, ilipofika asubuhi akasema nataka kwenda kuoga. Kaenda kumchemshia maji. Hiyo wakati stima ilikuwa inasumbua, ilikuwa inapiga watu shock ukiguza kitu, hata sink. So angeweza tu kuoga na shower. Nikaenda nikamchemshia maji kwa jug, nikamwekea bathroom. Alifika hivi kwa bathroom hata ka dakika 2, nikasikia kelele. Na ile saa venye alikuwa na shout, anasema "Burton, Burton," ananiita. Nikasikia anaanguka kwa bathroom. Nikatoka mbio. Kufika nikapata mlango umefungwa. Kuna cousin yangu alikuwa amekuja kufanya kibarua kwa hiyo compound. So alikuwa amefika na akafunga mlango. So nikaanza kupiga hiyo mlango nikilia, nikiitana, "Mom, mom," hakuna mtu alikuwa ananijibu. So eventually my cousin akafungua.
Oh, so amenyamaza.
Kimya, silence. Yaani nimesikia commotion alafu kukakuwa na kimya. So my cousin akafungua. Kufungua, the first nikaona mamangu ameanguka chini, ameangalia hivi light. Macho tu zimefunguka, haongei, hafanyi chochote. So my cousin akaniambia, nikaanza kulia, akaniambia tulia. Akaniambia, "Nimeona mamako alikuwa ameanguka na alikuwa ametoa nguo zote. So singekuruhusu umuone akiwa uchi." So akaniambia alikuwa anamfunika kwanza. Nikapata kweli alikuwa amemfunika. Akaniambia nimshike side ya miguu, akambeba huku juu, tukambeba literally. Tukampeleka kwa nyumba. Tukamweka kwa kitanda. Hey, mamangu nikashtuka sana. Akaanza, Ah, haongei.
Anaongea? Ako tu.
Yuko tu. Sasa mimi nikapiga.
Anapumua.
Sasa sikuwa najua. Unajua ni mtu amenini tu.
Yeah.
Hata nilikuwa nadhania amekufa.
And the shock and all that.
Yes.
Yeah.
Sasa nikapiga hivi makofi nikasema, "Mungu, Mungu," hivyo akashtuka. Kushtuka akaanza kupoint ukuta, akisema ati anataka kwenda. Sasa, "Mama, unataka kwenda wapi?" Namshika hivi mikono namrudisha. "Nataka kwenda, nataka kwenda." Sikuwa naelewa kile anasema. So my aunt cousin akapigia watu simu, akapigia boss wake, my aunt, nini nini. Wote wakakuja. Tukamchukua, sasa ameanza haongei, analia tu nini nini, I think uchungu. Tukamweka kwa gari, tunampeleka hospitalini. Tukiwepo kwa gari, mimi nilikuwa nimekaa mbele na driver huyo mzungu. Yeye alikuwa amekaa nyuma na amelalia hivi auntie yangu. So alikuwa ananiangalia. Nikaturn hivi kumwangalia. Akaambia auntie yangu, "Huyu mtoto anaenda wapi?" Akaniambia kwanza, "Wacha kuniangalia." Akaniambia auntie yangu, "Huyu mtoto anaenda wapi? Mtoto amenisumbua usiku mzima, kuna mahali nilikuwa nataka kwenda. Amenishikilia hivi, amenikwamilia." Sasa unaona, nilikuja baadaye ku understand baadaye. Yaani hii mambo yote ikifanyika sikuwa naelewa kile kinaendelea. Anasema alikuwa anataka kwenda mahali.
Wewe ndio unamzuia.
Mimi ndio nilikuwa namzuia.
So hataki kukuona like.
Sasa hataki kuniona. Unanielewa? Sasa kumbe akaambia nani, my aunt akamuuliza, "Ulikuwa unataka kwenda wapi?" "Kuna kivuli nilikuwa nimeona pale. Ati hii jua yote inanichoma, kuna kivuli nilikuwa nataka kwenda kaa hapo. Sasa mtoto nikijaribu kwenda ananivuruta. Sasa unataka nifanye nini?" Akaambia, "Basi tulia, tukupeleke hospitalini." Now everybody akasense, akajua hayuko in her right senses. Tukafika Kenyatta, tukamadmit. Hiyo siku ya kwanza alikuwa hali mbaya sana. Tukaenda kumvisit the following day. The third day kwenda kumvisit, tukapata mamangu amepona. Amepona, amekaa chini anakula ndizi. Ameletewa mpaka ndizi na watu wa church, tukapata watu wa church wamejaa hapo.
Na ako sawa, na ako sawa, na ako sawa.
Yes, akaniona akaniita, "Burton, kuja. Uko na miaka ngapi?" Nikamwambia niko na 14 years. Kaita pastor, "Pastor njoo. Mwambie huyu mtoto asilie sana, mimi nimepona." Pastor akaniambia, "Ah, Burton, we mwanaume we, acha kulia, mama ako sawa." Juu unajua na what had happened ni hatuko tumebond sana mamangu. Hiyo wakati bado nilikuwa shuleni most of the times.
Yeah.
So now nikikuja kujielewa around 14, sasa ndo nimeanza kujielewa. Sasa bond ilikuwa imeanza kuwa very tight mimi na yeye huo wakati. Sasa tukamvisit, tukamwacha, tukasema juu ilikuwa Wednesday tunakuja kumtoa Friday. Siku moja at least anini, then Friday tumtoe. Hiyo tukitoka nje ya Kenyatta Hospital, zile madirisha ziko chini, nikachungulia hivi ndani, kitu kaniambia kwa mind yangu, "Unaona mama yako for the last time."
Hey.
Kitu naniambia.
Sasa niko na watu, unajua siwezi waambia, mimi ni mtoto. Sasa inaniambia kabisa muangalie, maana unamuona for the last time.
Hey.
So nikamwangalia, tukatoka tukaenda home. My sister saa alikuwa amekuja, maana walisikia saa ikabidi akuje haraka. Hiyo siku anaenda kutolewa, nikaambiwa, maana hatukuwa hata na fare ya kutosha. Tulikuwa naishi Wangige.
Yeah.
Nilikuwa nimetoka home Loresho after hiyo, nikasema kile niliona kwa hiyo nyumba hiyo usiku, I was so traumatized. Nikashindwa kurudi kwa hiyo nyumba peke yangu. Unaona sasa sitaki kulala, nikaenda kwa my aunt huko Wangige. So wakienda wakasema hakuna enough fare. So mimi nibaki, waende my aunt, my grandmother alikuwa amekuja na my sister. Wakaenda kumvisit. Now my sister ananiambia, maana sikuenda hiyo Friday. Wakipanda stairs walisikia mamangu ana scream. Anaita mom, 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 anaitana. So wakakimbia, maana my shosho alisema hiyo ni sauti ya mtoto wangu naijua. Kufika hivi, my mom was waiting for my sister. Walifika hivi, my aunt na my grandmother wakakimbia kutafuta daktari, maana walipata yule mtoto tuliacha amepona, amechange, amewekewa pipes nini nini.
All of a sudden.
Yes, amechange mpaka kupumua, amewekewa nini.
Yeah.
So my aunt na my grandmother walikimbia kwa daktari. Mamangu alibaki na sistangu wawili, hakumwambia chochote, akakata roho.
What?
Yes, hakumwambia. Kwa watoto, mimi ndio aliniongelesha the last words. Hakuongea na sister yangu, akakata roho. Sasa mimi niko home. Mimi niko hapo tuna. Sasa jioni si mimi nangoja mamangu ameenda kutolewa. Kwanza nafurahi nasema, "Hey, mama anakuja. Mama nini," najisifu, unaelewa? Jioni niko kwa aunti yangu, naona watu wamekuja wengi. Na kwa magari mbili kwanza, gari ya my uncle na ingine ya rafiki yao. Naona watu wanashuka wanakuja. Sasa mimi utoto inaniambia mamangu ni juu bado hajapata nguvu, haizi shuka kwa gari ya haraka.
Wamemleta
Amebaki kwa gari. Sasa nasema tuingie kwa nyumba, tuingie kwa nyumba. Sasa tunaingia tu kwa nyumba. Nakwambia hadi leo tunaongea Kamiti. Hakuna mtu ashawahi niambia mamako amekufa. Nilisikia kifo mamangu kupitia maombi. Pastor alisema tuombe. Akasema Mungu, sasa tumesema Mungu tunakushukuru kwa sababu ya yule ambaye umeita.
It is well. It is well.
Okay, tunakushukuru kwa sababu ya yule ambaye umeita.
Mnasimama mnaomba.
Sasa naomba. Si tuko tunakushukuru kwa sababu yule ambaye umeita. Hiyo maombi haikuisha. Niliscream. Si ndo nakwambia mpaka leo sijaambiwa na mtu. So hiyo siku ndio hiyo time ndio nilijua, nika scream. Kuscream hivi kila mtu sasa akaanza kulia. Sasa watu waka nini? Tukalia, tukajikaza nini nini, tukaambiwa kuna kitu tuta change, imefanyika imefanyika. Tukaenda tukazika mamangu kwao. Tukahama Nairobi. Tukatoka kwa my estate tulikuwa tunaishi Loresho nini.
Chwa.
Tukaenda
Sasa mtarudi ushago wapi?
kwa shosho yangu.
Ehe. Which side now?
Sasa kwao, kwa kina mamangu, I only know one side.
Kwaitwaje?
Vihiga huko, Sabatia huko huko Western.
Okay, yeah.
So tukaenda tukazika mamangu. Siku ya mazishi, hey, watu walitu promise vitu. Wow. Kila mtu anasema msijali. Hata kama mama ameenda, sisi tuko.
Tutasimama katika pengo.
Tunasema na nyinyi.
Utasoma. Na mbona watu wana hii tabia?
Utasoma na
Anyway.
ndio maana I think Mungu alijua hiyo kitu. Na that's why alisema mimi ndio baba wa yatima na mimi ndio mume wa wajane, kwa sababu alijua hakuna mtu ata replace mzazi wako wala mume wako ama mke wako kama umempoteza. So tukazika mamangu, watu wakatupromise, na kwa sure mpaka leo tunaongea na wewe. Mungu kufikia saa hii, maana tuliambiwa msijali, the only thing mtamiss tu mama yenu peke yake, lakini vitu zingine zote.
Mtazipata.
Lakini na kwa sure tulimiss mama yetu na tukamiss kila kitu.
Anyway, it's not a laughing matter.
Tukamiss kila kitu. Maana baada hiyo tulirudi
And these ones, wenye wanasema hivi, they are your relatives or your friends.
Both relatives and friends.
Yeah. So wanakwambia you'll just miss your mom, but mambo hii ingine
Yote itakuwa ni sawa. So tulimiss yote, tulimiss na tukamiss kila kitu.
mlimisi yote. Utaendelea na shule?
Sasa hapo sasa my aunt naye Mungu akaingilia. My aunt alikuwa anafanya kazi South Africa. Sister mamangu anaitwa Emily. Na appreciate sana by the way, alisoma na sisi. Akanilipia school fees sisi wote. Form 2 akamalizia ile ilikuwa imebaki, form 3, form 4. Akakuwa ameniambia, I was bright in school. Nilikuwa msharp kwa shule.
Huku danda.
Ah, hapana.
Yeah.
Akatuambia hata mkifail Mtaenda inaitwaje, parallel university. Nikajikaza sana kwa masomo. Akakuja akalipa school fees, alikuwa analipa mwaka mzima. School fees akalipa ya form 4. Akalipa yote mwaka mzima na akalipa exams.
Mhm.
Kumbe ndio assignment alikuwa amepewa peke yake. Baada ya tu kumaliza kulipa hiyo, akapoteza hiyo kazi.
Hey.
Sasa nikifanya form 4 nilikuwa najua hakuna college ama university kwangu. So tukamaliza form 4. Mimi nikimaliza, sister yangu alikuwa alimaliza exams mbele yangu na akachukuliwa relative already.
Mm, mm.
Unajua ile form 4 mnamalizanga kila mtu anamaliza wakati mwingine because nilikuwa nafanya music.
Mhm. Yeah. Mhm.
So akatoka, sikumpata. Nikaenda kwa shosho yangu, maana hakuna mahali naweza enda tena.
Mhm. Mhm.
Hey, kufika kwa shosho shida.
So ndoto zako zote za kuishi zile mitaa ambayo ulikuwa nasema Nairobi nini na wazungu, all of a sudden
Crumble zote. Sasa niko ushago, tunakunywa chai bila sukari. Tunatoka asubuhi, kazi yangu ananichukua ananipeleka kwa mashamba ya watu kulima. Kwenda huko Western kulima. Unaamka asubuhi, unafoka kwa shamba by 7:30.
kibarua.
Jembe, yes. Tunalima, tunalima mpaka jioni, unalipwa 70 bob per day.
Na sana huko umelima before.
Sikuwa nishailima before. Sasa kazi yangu ndio inanisukuma. Tunafanya, tunalima 70 shillings per day jioni bila chochote. Mwenye amehurumia anawapatia labda ka lunch, hizi anawapatia mihogo ama hizi potatoes, sweet potatoes.
Mhm, mhm. Mm. Yeah.
Zinaitwaje?
Ngwashe.
Ngwashe hizo.
Eh.
Anawapatia hizo, at least mnakula.
Ah.
Life ikakuwa ngumu. Kuna relative wangu akuja siku moja akanipata nimechakaa, nimeisha. Hakuamini kaa ni mimi. Akaniambia, "Burton, wewe ulikuwa very bright in school. Siwezi kubali upotee hivi." Akanichukua akanipeleka LD. Akanipeleka kufanya IT shuleni saa college. Sasa nikakuwa nafanya hiyo IT nini nini. Kufika huko tena maisha ikachange. Ikakuwa ngumu. Ikakuwa siwezi. Nikakuwa sana nachoma makaa. Nikaanza kuchoma makaa. Yes, nikawa nachoma makaa. Langas, nimebeba miti. Unaona miti tu hii kwa mkokoteni unavuruta hivi.
Miti ambao miti ya nini? Ah, ehe.
Yes, hizo. Nikakuwa na, unajua kisima, unajua tarimbo. Do you know tarimbo ni nini?
Mm, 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 mm.
Ile chuma inakaa hivi.
Yes.
Nilikuwa nachimba nayo kisima. Unaingia ndani mko wawili. Wewe unachimba, mwenye ako juu unampakia, anavuta hizo vitu na mkono na ndoo anamwaga.
Mm.
Akimaliza yeye anaingia ndani, wewe unapanda juu kuvuta ukimwaga. Nikafanya hizo kazi zote.
Alafu mnasotiwa. Mnalipwa kakitu. Yeah.
Hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. So kuna my aunt yule mwenye tulikuwa naye mamangu akikufa, akakuwa amesikia kuna kibarua mwalimu anahitajika huko sawa Wangige huko.
Mhm, mhm. Mhm.
Wanataka mwalimu wa English na computer. Unaona nilikuwa very bright in school kwa computer, au kwa English, na nimefanya course ya computer sasa immediately.
Mhm. Mhm. Mhm.
So akapata one teacher in two. Yani two teachers in one, sorry. Yani subjects mbili naweza fundisha.
Mm, mm.
Alikuwa anataka mwalimu wa kufanya English na mwingine wa computer. Lakini mimi ningeweza kufanya zote.
Mhm.
So akanichukua tu.
Mhm.
Nikakuja hapo Nairobi kwa auntie yangu, nikaanza kufundisha as an untrained teacher kwa shule nyingine ka private hapo. Alikuwa analipa 2500, inasaidia at least mahali, at least kutoka kwa 70 bob hadi 25.
Mhm. Yes. Yeah.
Unaona ilikuwa nini? So nikakuwa nafundisha fundisha hapo. Huo wakati nikaanza kutafuta boss wa mamangu. Nikaingia kwa mamangu, nikatafuta ma cards, nikapata kadi yake.
Mhm. Wenye walikuwa wamemwajiri. Yeah.
Sasa wale bado walikuwa around.
Mhm.
So nikamtafuta, nikampigia simu, nikamwambia naomba nikuone unisaidie. Nilikuwa naomba simu ya mwalimu mwenzangu, maana sikuwa hata na simu. Ananisaidia, napiga simu, tunapanga nini nini. So nikaenda kumuona. Kwenda kumuona hiyo siku akaniuliza, unataka nikupatie job ama nikupeleke shuleni? Nikamwambia mimi nataka job, maana shule naweza nikajipeleka.
Mhm.
Kwa sababu unaona hata nikienda shule bado nitahitaji job, nitahitaji pesa, maana nilikuwa nahitaji pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So akanichukua, akanipatia job, nikakuwa nalipwa. So hiyo mwezi ya kwanza sasa. Hiyo mwezi sijakwambia story ya sister yangu, nikwambia tu after form 4.
Yeah, hata nataka tumvute tujue naye ako wapi all along.
Sasa naye unaona after hiyo form 4 kwenda kwa huyo mwenye alikuwa amemchukua, aliteseka, akatoroka, akaolewa na mtu.
Yeah.
Kuolewa akapata ball. Kupata hiyo ball, huyu mtu akashindwa kunini naye akamrudisha kwa shosho yangu.
Mhm.
Si wakati mimi nikipata job naye ako kwa shosho yangu, siku zake zimefika za kupata mtoto.
Mhm.
Wakadelay na yeye. Huyo mtoto akakufia kwa tumbo. So nilipata salary yangu ya kwanza, nilipata message kwa simu, salary yangu ya kwanza. Nikapata hivi na nikapata message, sister yako amelazwa, mtoto amekufia kwa tumbo, tunahitaji pesa.
So nilienda nikatoa pesa yote hivi ya salary yangu ya kwanza, nikaingia kwa around 35,000.
How much was it now? Uh-huh.
Na unajua ni wakati, so ilikuwa a lot of money.
Uh-huh. Yeah.
So nikatuma tu yote kwenda kumtoa. Sasa nimekuwa mzazi wake. So nikamaliza, nikaanza kusema, ai, huyu boss wa mamangu
But the process was successful. So mtoto aliweza kutolewa.
sistangu alipona, lakini sasa mtoto si alikufa, akazikwa, ikakuwa ni alifanyiwa cesarean, alifanyiwa operation, akatolewa.
Yeah. Na alifika kwenye, yeah. Okay. Yes.
Sasa nikaanza kusema huyu boss wangu akienda hii kazi, maana alikuwa godfather wangu, akienda hii kazi nitapoteza. Hata hakukaa miezi 2, akaenda kwa US, nikafutwa hiyo job. Nikafutwa kazi.
Jipange kijana.
Sasa nikaanza kutafuta venye nitafanya. Sasa nikaanza kuhustle industrial area. Ile unaingia kwa gate unapewa, unapeana ID, unaingia unalipwa 300, 500. Zile siku umefanya job ndio unalipwa.
Yeah.
Zile hujafanya ulipo. Sasa nikaanza kuuliza Mungu. Mama yangu nilikuwa namtegemea, akaenda. My grandfather akaenda. My aunt akapoteza job. Boss wa mamangu ndio huyu ameenda, my godfather.
Ameenda.
Nimepoteza kazi. Mungu unatakaje na mimi? Nikaenda church. Sikuwa nimeokoka kile nimeconfess kabisa.
Yeah.
Sasa nikaamua kwenda church nikaokoka.
Yeah.
Nikaconfess kwa Bishop Mala Mlolongo. Maana nilikuwa naishi huko. Nikaconfess, nikaokoka, nikajoin praise and worship. Mwalimu wangu wa praise and worship anaitwa Josephine Wambua, akaanza kunifundisha. Sasa na sikuwa najua kuimba. Nile tu najaribu, ile tu unataka tu mahali pa kufanya kitu, ukuwe tu busy. So alikuwa akimaliza kuimba worship ananipea microphone niimbe praise. Akimaliza worship ananipea. Sikuwa najua ni kama alikuwa na hand over hiyo mantle kwangu. Maana naye pia hakuishi. Miezi 8 alikufa. Alikufa. Yes. Sasa hapo ndio nikauliza Mungu, hii ni nini unajaribu kuniambia? Life ikakuwa ngumu sana. Nika take over your praise and worship kama leader. Nikiwa tu mdogo hivyo na nini.
And with all the challenges that you are having na nini.
Yes. Nikachukua tu hivyo nikakuwa na hustle industry na nini. Siku moja nikiimba, nikakataa kwenda job. Nikaenda church, kulikuwa na kesha. Nikiimba mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Enzini mambo sawa.
Daktari wa moyo, daktari wa moyo, unayeweza kuponya moyo wangu, daktari wa moyo, daktari wa moyo, daktari wa moyo, kuponya moyo wangu, daktari wa moyo.
Daktari wa moyo, daktari wa moyo, unayeweza kuponya moyo wangu, daktari wa hey, daktari wa moyo, daktari wa moyo, moyo wangu. Fanya collab.
Kabisa itabidi.
Sioni kama kutakuwa na hasara.
Itabidi. Itabidi collab ifanyike.
I tell you. Ulikuwa kanisani unaimba wimbo mambo sawa sawa.
Ndio. Bo sawa sawa. Huyo nani, kuna mtu anaitwa Hezron Imanishimwe, akasikia nikiimba. So, ai, kuna mtu ameimba vizuri na nimefurahi. Ni nani huyo? Na sikuwa naimba vizuri. Nilikuwa naimba off key. Nilikuwa nasumbua watu wa keyboard. Unaimba off key, wananitafuta na keyboard hawanipati. Wananitafuta na gitaa hawanipati. Inabidi wanipigie makofi niimbe.
Juu uko kwako tu, uko msituni unaimba.
Sasa nazima na miss beat nini, nimenyang'anya microphone mara ngapi? Maana walikuwa wanasema nikianza kuimba nafukuza Roho Mtakatifu. Sasa wanataka mtu ambaye,
Anamleta.
lakini akanichukua hivyo akaniambia uko na wimbo? Nikamwambia yeye, na sikuwa na wimbo. But tena akanipeleka studio nikafanya kawimbo kamoja, akakutokea vizuri.
Ulikuwa ndio wimbo wako umeutunga wewe?
Yes. Nilitunga tu nikiwa kwa barabarani nikienda. Sikuwa mtunzi, sasa ni ile tu nabambanya tu vitu. So nilipomaliza hiyo nikaendelea tu kuteseka. Kuna siku nikakuwa naishi kwa nyumba ambayo haikuwa stima, ilikuwa imepimwa. Ukiconnect pasi, stima inaanguka plot mzima.
Ukitoa tu.
Sasa watu wanakimbia na watu wanakulani. Unatuzimia stima. Zame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe.
Uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe. That song.
Yes.
Na ulikuwa umewika wewe.
Na wakati wimbo ulikuwa umejulikana sana.
Ulikuwa unajulikana. Wakati huo na mimi nilikuwa nafanya campaign, usiulize za nani, lakini nilikuwa kwenye campaign.
Na maisha yangu ilikuwa inazama wakati huo.
Yeah.
Nikapata hiyo CD hapo. Nikasema wimbo nimesikia, nikapata namba, nikapigia Pastor Tumaini.
Oh.
Nikasema nimpigie simu anionyeshe pale rekodia studio. Haja yangu ilikuwa anipeleke studio mahali amefanyia, maana anasikia umerekodi vizuri.
Na uko unamjua, uko umekutana naye, ndio.
Sikuwa namjua. Hiyo siku nikapika, ananiambia in fact kuja unione leo. Nikaenda nikamwona alikuwa huko Rongai. Nikatoka Mlolongo hiyo siku nikaenda nikamvisit, tukaonana, nikamwelezea story ya maisha yangu kile nimepitia, akanihurumia sana. Akaniambia jipange twende studio.
Nikaenda nikajipanga, tukaenda studio. Tukarekodi hiyo wimbo ya Usizunguke Chini. Akanisaidia mpaka ikakuwa sasa ni collabo. Mwanzoni haikuwa collabo. Ilikuwa ananipeleka.
Ilikuwa ndo wewe. Ehe.
Yes. Sasa venye aliona vile nang'ang'ana hapo, ananiambia acha tu nikusaidie. Akamweka ndani sauti yake pia. Si unaelewa? Ndio at least ikanibeba. Na sijui ilikuwaje tu Mungu akapulizia hiyo song pumzi yake.
Mhm. Yeah.
Lakini before that, sasa after kurekodi hiyo Usizunguke Chini, nikakuwa sasa sina pesa za kufanya video.
Mhm.
Nikakuwa nateseka church kule sasa niko, wakasema hakuna kufanya michango kanisani.
Mhm.
Hata ya harusi tulikuwa tunachangia kujenga church. So ikakuwa kama unataka utafute marafiki wako na wa nje wa kanisani, mwende mpangie huko nje, si kanisani.
Wakusaidia huko lakini si kanisani. Naam.
Nikatoa marafiki around 30, tukapanga committee nao. Si wewe committee, yani
Yeah, committee. Yeah. Zote zinakuwa kamiti zangu.
tukapanga hiyo committee wanisaidia kuchangisha pesa. Nakumbuka tulikuwa tumepanga hiyo launch kwa August. Kufikia July, with 3 weeks to the event, nikaitwa na watu wa committee. Wamepewa instructions wasini support. Wakaniambia tumeambiwa, wewe hii hatuoni mahali unaelekea vizuri. So wakajitoa wote kwa hiyo committee. Chairman nini kila mtu. Nikabaki peke kwa hiyo committee. Nakumbuka nilikuwa chairman, nilikuwa treasurer, nilikuwa secretary. Mimi ndo nilikuwa napigia watu simu na wakumbusha. Hey, unakumbuka ile pesa ulisema utanitumia kwa launch? Ndio launch imefika nitumie. Nilikuwa na nini? Nikakuwa nimetafuta sasa hao wakatoka committee.
Mhm.
Nikapanga launch peke yangu.
Mhm.
Ilikuwa tu harambee.
Naam.
Nikakuwa nimetafuta around 40 guests, wale wakuja kutolea do.
Mhm.
Unajua wale mgeni mheshimiwa na wale assistant guests nini nini.
Mhm.
Nakumbuka launch ilikuwa Sunday. Friday hiyo day nikaanza kuwapigia kuwakumbusha, by the way launch imefika mkuje. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu, 35, around 37 of them hawakuwa wanashika simu zangu. Wengine simu ziko off na ni wageni wangu waheshimiwa. Hasa launch ndio imefika na shangaa itakuwaje.
Hauna kakitu.
Kuna around 4 5 ndio walishika hiyo nini yangu simu.
Yeah.
Kufika Sunday asubuhi, hao walishika Friday, wakakataa kushika tena. Nilifanya launch bila mgeni mheshimiwa. Hata chief guest alikataa kushika simu. Hawakuja. Mungu alitumia watu tofauti sana na vile nilikuwa nafikiria. Watu different, hata wenye sikuwa na imagine. Marafiki zangu wenye tunashinda nao wenye nilikuwa naona pesa. Hao ndio. Yaani si ati ile kutoa nyingi, ile kutoa 1000, kutoa 2, kutoa 1 hivyo. Ndio tukachangisha. Nikafanya launch ya Usizunguke. Nikapata 100 above 100,000 ya hiyo song ya kufanya tu video.
Wow. Wow. Kwa watu ambao hata huko umewafikiria.
Nikitoka naenda kulipa kwa producer hizo pesa, nikashikwa na majambazi.
Mm. Wametoka wapi ana? Wametumwa ni washindwe.
Pale Muthurwa mchana saa 3 asubuhi. Nilikuwa nimebeba 20,000.
Walikukusanya? Yeah.
Sasa unajua singebeba zote, nikabeba 20 niende kulipa.
Mhm.
Nakwambia niliharasiwa, wakaninyang'anya wote. Na nilikuwa nimevaa tu mpaka akala, yaani wasione niko na pesa. Yaani unajua ile mkitembea na mtu, ukitaka msinyang'anywe pesa, kama umevaa vizuri, pea mtu mwenye hajavaa vizuri. Maana mkishikwa yeye atafukuzwa, ambiwe toka hapa uende.
Mhm. Kwenda hapa.
Wewe huna kitu, kumbe ndiye anatoroka na pesa.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unyang'anywe, wewe ubaki wa kuchacha hakuna kitu. Sasa nilikuwa nimevaa vibaya. Lakini uzuri wa kunyang'anya hiyo pesa.
Mhm.
Kile nasema ni shetani alifight na dream yangu mpaka the last minute. Nikaenda nikalipa, nikafanya Usizunguke Chini video.
Okay.
Baada ya kufanya video, sasa nikaanza kuona venye Mungu ananisaidia.
Umeanza kujulikana.
Wimbo ukavuma all of a sudden. Mimi sina wimbo mwingine.
Yeah.
Nilianza na hiyo Usizunguke Chini.
Mm, mm.
Wimbo ukaenda vu kila mahali nikienda Usizunguke, nasikia watu wananipigia simu, na nikifungulia TV naona huku kuna chezo, TV zenyewe hata sijui nani amefikisha wimbo huko, unavuma. Watu wakapata message ya Usizunguke Chini.
Mhm.
Nikashukuru Mungu. Lakini sijakwambia kitu. Before nikuje kufanya hiyo nini video, nilikuwa na hawk, nilikuwa hawker by the way, sijakwambia.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na hawk huko Mlolongo, Kitengela, Athi River.
Wauza nini?
Sasa nauza CD zangu sasa audio.
Mhm. Mhm.
At least nipate pesa kufanya video.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa natembea huko nikihawk, na pia food, sina food, sina rent, nauzia watu CD, BD, nini nini nikifanya fanya. So hawking pia nimefanya.
Mhm. Yeah.
Lakini sasa baada ya kufanya huo wimbo sasa, nikaanza kupata invitations, naitwa na watu, nifika watu wanajua wimbo, wanafurahi, mnafurahia, naona watu wenye wanapokea wimbo.
Mhm. Watu wanabarikiwa.
Yes.
Naam.
Lakini sasa kuna wakati nao nikakuja up to 20, hiyo ilikuwa 2015, 16, 2017. Maana nilikuwa natarajia maana wimbo utavuma nitapata tu pesa immediately. Kumbe hakuna pesa. Wimbo unaweza ukavuma na ukose pesa.
Inahitaji bado niendelee kutia bidii. Naambia tu upcoming singer mwenye ambaye ananisikiza, labda anaweza ona, nikishavuma na wimbo nitakuwa nimefika. Maana kuna wakati nimeitwa huko Pipeline kwenda kufanya, nilikuwa guest singer kwa revival meeting. No, before that, just a week before, nilikuwa nimeenda mahali kuimba, nikarudi kesha, nikalala. Kuamka asubuhi nikitaka kutoka nje, nikapata nimefungiwa ndani ya nyumba. Sikuwa nimelipa rent.
Na Jesus Christ.
Nimefungiwa ndani. Natafuta kwenda, nilikuwa nanunua tule tumaziwa tudogo tunauzwanga sijui 25 ama sijui ni 20 bob.
Na sio wimbo wako umetamba, umejulikana, Burton King.
Wimbo umevuma, mimi ni celeb, najulikana na kila mtu. Yes. Kwa TV nikifungua na uone nimefungiwa ndani.
Unaenda kufungua mlango unapata.
Masaibu ya watumishi wa Mungu. Nikawabega wakanifunga, wakaniambia lakini tunakupatia muda kidogo. Bado sikupata pesa. Nikaitwa revival meeting Pipeline, nikakuwa guest. Nikimaliza nikirudi home saa 5:30 usiku, maana revival ilichelewa, nikapata nyumba imefungwa. Mvua inanyesha na ni mlolongo. Nikaanza kutembea kwa barabara usiku. Nikatoka, nikapigia kila mtu mwenye nilikuwa najua simu, hadi mchungaji wangu, sikupata msaada. Nikatoka, nikaenda police station. Nikaenda kuripoti, yes, nimefungiwa nyumba. Polisi akaniuliza, Burton, hii nyumba umefungiwa ni ya nani? Nikasema ni ya huyo mwenyewe. Sasa umefungiwa nyumba yako ama ni ya mwenyewe? Ni ya mwenyewe. Umelipa rent? Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa wewe ndio unafaa nikufungie hapa, utafute maana unalipa, unaishi kwa wenyewe bila kulipa kitu. Nikatoka hapo nimekuwa discouraged. Nikiwa kwa barabara natembea, Mungu akaniambia, Burton,
So unatembea unaenda wapi?
sijui maana sina mahali pa kulala. Kunanyesha, siwezi lala police station. Nitawekwa hapo nikuwe kama mahabusu. Sasa natembea tu. Mungu akanikumbusha akaniambia, umepita mapito mengi sana. Na hili unaona bado utalipita. Na hapo ndio nilitungia wimbo wangu wa nimepita mapito
Mengi, hata hili litapita. Ulifuta machozi yangu.
Nilikuwa katikati ya jangwa.
The message came.
Nikiwa kwa barabara nimetoka police station.
Ukitembea usiku, you don't know where you're going to.
Sijui pale naenda. Mungu akanikumbusha.
Na ifanye ulilala wapi anyway?
Sasa nikatafuta rafiki yangu mwingine tulikuwa na hustle na yeye kitambo, mwenye sikuwa hata sikuwa namba yake, hata ni bahati tu nilikuwa nayo. Nikampigia simu. Hiyo saa 6 akanifungulia nikalala kwake kwa kiti.
So that is how the message came.
That's how the song came. Hiyo mapito.
Nyumba utailipa?
Hiyo watu wanapenda hiyo.
Nyumba utailipa?
Sasa nyumba naye Mungu ni nani? Baada ya hapo ilibidi nihame hapo maana ilikuwa sana shida nyingi. Nikatoka hapo. Lakini mimi naye nikasema the greatest test ya any Christian ni kuweza kumsifu Mungu hata katikati ya mapito.
Aha.
Yaani unapigwa lakini unakataa ku give up.
Aha.
Unasema
Si wakati tu mambo ni mazuri tu.
hiyo ndio test yako kubwa. Ukipata wewe unasifungu tu saa yenye mambo iko sawa, ndiye kwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Unafaa wakati ambapo sasa hayaendi. Umepigwa hata na Mungu mwenyewe.
hakieleweki.
Unajua unasikia ni kama Mungu ndiye anakupiga hata si shetani. Ndio unafaa hata umsifu zaidi. Umwambie Mungu nashukuru maana hili jaribu najua ni wewe umenipea. Ungepatia mtu fulani angekufail, lakini mimi umenipea maana ulijua ni mimi pekee naweza nikapita hili.
Aha.
Ukifika hapo wewe ni rafiki ya Mungu. Lakini ukiwa mtu ambaye unasifu tu wakati mambo iko sawa, bado hiyo urafiki yenu na Mungu haijapitia test. True friendship, true faith, true Christianity, true worship ni ile ambayo imepitia test na ika withstand. Kama bado haijawithstand, usijisifu. Sifu Mungu wakati ambapo umepitia kila kitu, bado unampenda, bado unamsifu, then umequalify. So nikafanya wimbo. Na ilikuwa Oktoba nilifungiwa nyumba. Wacha tu niende haraka. Hiyo ilikuwa Oktoba 2017. By the time inafika 2018, Miezi 3 baadaye Mungu alikuwa amenisettle. Sasa sishindi tena kulipa nyumba na akanipea mpaka gari. Nilienda mahali nikaanza kuimba, Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote.
Wastahili heshima.
Mtu akaguzwa na hiyo worship akanipea gari. 3 months after kufungiwa nyumba. Yes. Na si Probox, sitakwambia ni gani.
Yeah, but akakupa gari.
Nikapewa gari tena gari mzito nzuri yenye sana nafanya na yes.
Gari nzuri tu. German machine. We don't have to mention now specifically.
Inanisaidia kufanya huduma.
Did you ever think?
When you are going through those problems, when you are losing your mom, wakati ambapo unafanya hawking unachoma makaa Eldoret na nini na nini na nini, umekuja huko Nairobi, mambo ndo hayo, umefungwa did you ever think ya kwamba kuna wakati ambapo you will own a car? Or even maybe your life now being, you know.
Yani sasa venye nilifika hiyo stage, hata pikipiki kwangu ilikuwa ni kama dream, yani pipe dream, yani ile ufikiria haitaifanyika. Kuna wakati nakumbuka nikifanya kazi industry, kuna wale walikuwa wameandikwa permanent. Sasa kuna rafiki yangu anakuja ananiambia, unajua mimi up to this far, so far nimesave 70,000 kwa account. Sasa mimi hata salary sina. Yani ananiambia amesave. Mimi hata ya kusave ndio, hata ya kukula sina. Sasa nitasave nini? Ananiambia venye amesave this much kwa account. Yeye anajipanga by next year atakuwa na gari. Kuna siku nikiapo naimba imba ile tu usizunguke zunguke chini. Watu wakaanza kuniita, hey, celeb wetu, celeb. Unajua ile wanakuenjoy. Kuna rafiki yangu akaniita akaniambia, Burton, kuja. Nani anaitwa celeb? Nikasema ni mimi. Akaniuliza, saa hii wakitangaza, yani mtu achukue microphone atangaze aseme kuna meeting ya maceleb town. Wewe utaenda hiyo meeting? Hivyo ndio aliniuliza. But Mungu ni nani? Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunipigia. Ushanielewa?
Ya kwamba naona song yako kwa TV.
TV. Yeye alikuwa anadismiss ananiambia hiyo meeting ikitano utaenda hiyo meeting ya maceleb.
Yeye ndio alikuwa shahidi wa kwanza.
Yes. So baada ya kufanya hiyo song, Mungu akanisaidia.
Hey, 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 okay.
Nikafikiria yale ambayo nimepitia naweza kuwa msaada kwa watu wengine, kwa upcoming singers, watu wanateseka, mayatima. Ni maana nilijua kile nimepitia.
Yes, you have been there. Yeah.
Na ndio huu husema, yani sidhani kama kiburi itaipata nafasi ndani yangu. Maana naogopa kule nimetoka. Naweza nikarudi huko. Najua kiburi ndio inakushushanga. So ukiwa na kiburi inaweza kukurudisha pale. Naogopa kurudi huko.
Kwa sababu kuna ogofya, kuna tisha.
Na pia naangalia kule naenda, kule Mungu ananipeleka. Na ukiwa na kiburi haiwezi kufikisha huko. So nikaform Eternal Life Worship Ministry, ministry ya young people yenye nafanya mikutano saa ya worship, live worship. Ukiangalia wimbo wangu wa mwisho ambao nimefanya unaitwa Umeinuliwa.
Yeah.
Huo wimbo nimefanya like live, nimefanya ya live on stage, right?
Yeah.
Because that's my dream. That's where I'm headed. Because I'm now, this ministry is meant to help the young people.
Yeah.
Tumefanya magazines zake, tumeprint t-shirts. Every month tunafanya meetings pale town, Tumaini House, Nairobi town.
Yeah. Yeah.
Nimeform another group in Mombasa. I travel to Mombasa every single month. The second Thursday tunafanya meetings Chemichemi Ministries pale Moi Avenue.
Wow.
Hapa Nairobi tunafanya, nimefungua branch nyingine Isiolo. So amenisaidia. Sasa najaribu kusaidia. Nimefungua mentorship program on WhatsApp. I have like 3 groups on WhatsApp. Nafanya mentorship depending on the type of people that I'm dealing with. Leadership.
Wewe.
Yes, mimi mwenyewe nilikuwa naimba off kina nyang'anywa microphone. Ushanielewa?
Wewe mwenye umetoka huko huko mbali mbali huko.
Huko nilikuwa nachoma makaa.
Jamani.
So Mungu akanisaidia. So nimeleta young people pamoja. Na bado tunaendelea. Naendelea kufanya hizo meetings, nikienda mahali nakutana na young people na wasaidia. Yaani tunasaidiana kimawazo.
Yeah.
Huenda nisikuwe na pesa ya kuwapea. Yaani ile ati, lakini kuna kitu ambacho mtu anaweza kukupatia kitu ambacho kimeshinda pesa.
Naam.
Unajua mtu akikuonyesha njia ile usiteseke vile ambavyo aliteseka, tayari amekusaidia kwa njia kubwa sana.
Now, huyu mtu ambaye kabisa kabisa anahisi ya kwamba amefika mwisho. Wewe kama Burton King ambaye ulikuwa pale, huyu mtu unaweza ukamweleza nini?
Nashukuru sana umeniuliza mtu ambaye amefika mwisho. Mimi hupenda watu ambao wamefika mwisho. Maana kama hajafika mwisho bado ako na options. So unaelewa? Mwenye amefika mwisho hana option.
Yeah, naweza enda hivi, naweza enda hivi, naweza enda hivi. Huyu mwenye amefika mwisho
Na Mungu hushughulikia sana wale ambao wamefika mwisho. Unasikia mtu anasema anakunywa sumu, ame give up. When you give up, you're not giving up on other people's dreams. You are giving up on your own dream. Wakati unasema nakata tamaa, unakatia nani tamani? Okay, hiyo dream ni ya nani unakata tamaa?
Yangu mimi mwenyewe.
Ni yako mwenyewe. So ni wewe utaamua unataka kata tamaa ama unataka kuendelea. So kile nataka kusema ni hivi, hakuna mtu ambaye amefika na yule ambaye hajafika. Ni seasons peke yake zinabadilika. Seasons. Ukiangalia mtu ambaye unapitia challenge kama sasa, mimi ungeniuliza kama nitawahi fika mahali ambapo nimefika. Although
Amen. So you have seen the faithfulness of God.
Yes.
It doesn't really matter mambo ambayo umepitia, but the moment unafika mahali ambapo unamwambia Mungu, sasa Mungu siwezi, njoo nisaidie, nipe na maarifa, show me how to go about it.
Kabisa.
Na pia imani inakuwepo, na si ile imani, unajua watu wengi wanakuwa na ile imani tu kukiri kwenye midomo, lakini ndani ya mioyo wanaamini mambo mengine.
Lakini
And of course, Mungu hawezi ukampeleka hivi hivi, by the time unafikiria kwamba tunakwenda tu kukiri juu juu, ashajua unakiri huku juu juu.
Ashajua intention, yes.
Kwa hivyo mpaka na kwa waimbaji wasimtumikie Mungu wetu kwa sababu tu ya hela tu.
Na kitu kingine umemention hapo kwa waimbaji, hata niseme hivi, ile shida tuko nayo sisi waimbaji ni pupa ya kutaka kujulikana, kutaka kucheza kwa TV.
Nimekuja kurealize kitu moja. Kuna vitu mingi sana nilikuwa natamani mimi nikianza ambavyo vilifanyika, ambavyo sahii na regret. Natamani zingefanyika saa hii sasa. Unanielewa? Kuna stages ambazo kupitia ujanja wangu ama kupitia ile, na si mtu asikuwe na bidii ni sawa, lakini isikuwe ile ya tamaa ya kutaka tu kujulikana, lakini wewe na kitu unapeana. Kuna mahali ambapo nilienda kama naanza, ambapo natamani ningeenda saa hii sasa ningeweza kudeliver. Unaelewa? Na waimbaji wanadanganywa na vitu mingi. Yaani unajua watu lakini hauna impact.
Uko tu.
Kile kinamata ni impact ambayo kwa kama mtu anaweza kaa nyumbani asikilize wimbo wako, akae kwa nyumba. Yaani wimbo wako umjenge, anapitia kitu mzito, lakini akusikilize kile ambacho unamwimbia na apate nguvu, basi umeachieve kitu.
Na sasa Burton King, as we wind up, ukiangalia vile ambavyo maisha yako yamekuwa tangu miaka hiyo mpaka pale ambapo umefika siku ya leo hii, what do you normally tell God?
Naambia Mungu asante. Naambia Mungu asante. Naambia Mungu nashukuru sana kwa sababu na mimi wakuwa very genuine na Mungu. Hata wakati nimekosa, ninanga namwambia Daddy, unajua leo nimekosea, naomba unisamehe. Bila kumficha, bila kujifanya mtakatifu, bila kujifanya ati, namwambia tu God, wewe unajua ile safari tumetembea na wewe. Unanijua. Na baadaye mimi nakwambia kweli, najuanga senye nimekosea atanichapa, senye niko sawa ataniendelea. Unaelewa? Yaani mimi tuna relate na Mungu like baba na mtoto. Sina ile ya kujifanya.
Because you are his son, anyway.
Naendanga najifungua tu mbele yake, naambia Daddy, mimi hapa kuna kitu fulani nahitaji kwa hii nyumba na sina, nipe. I'm telling you, ananipea. Maana kama Mungu angekuwa upande wangu, hata singekuwa naishi sasa.
No.
Ningekuwa nilisha kitambo sana.
And that's why I love that song, the worship song that goes, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kwa hivyo rehema zake Mungu na neema umeziona.
Ndiyo, nimeziona. Amen.
Habari ndio hiyo.
Amen.
Thank you so much and may the Almighty God bless you so much.
Yes.
Because I know ya kwamba through this testimony kuna mtu ambaye ameguswa na sasa kila mtu sasa ana matumaini ya kwamba licha ya hali hii ndio imenizunguka, licha ya kwamba nimempoteza mzazi, licha ya kwamba nimepoteza kazi, licha ya kwamba mimi ni mgonjwa, licha ya kwamba ninahisi ya kwamba nina wito wa kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini bado sijaona kama milango imefunguka.
Ndiyo.
Ninajua kuna wakati ambapo utafika na mimi pia nitaweza kushuhudia kama Burton King.
Itawezekana.
Na tunajua kwamba it is from one glory to another.
Ndiyo. To another.
So najua kwamba by the time tutakutana wakati mwingine pia itakuwa ni katika kiwango kingine tofauti.
Kingine. Ndiyo.
Mungu anachukua utukufu na mambo yote yanafanyika kwa njia iliyo safi kabisa, kwa sababu he is faithful, the giver of life.
Amen. Amen. Amen.
We
Sijapeana handle yangu.
peana.
Handle yangu, eh?
Zipeane.
Maana nataka tuendelee kuinteract.
Please do.
Facebook najulikana kama Burton King. Burton ni Burton King.
Okay. Yeah.
Instagram ni Burton King.
All right.
Twitter
Twitter.
ni Burton King.
Yeah.
Na hizo nyimbo ziko kwenye YouTube. Kwa hivyo unaweza ukaenda pale kwenye YouTube utazipata hizo nyimbo zote.
Okay.
Zingine nimeimba mpya inaitwa Nishikilie, naenda kutolea ingine inaitwa Wastahili.
Yeah. Yeah.
So utazipata zote kwenye YouTube ukiwatch, alafu una subscribe so that hautakatwa chochote, si pesa, si kama Skiza Tune.
Okay. Yeah. Yeah.
Hiyo tu ni ya kwamba ili ninapoweza kuweka nyimbo zangu mpya utakuwa wa kwanza kuzipokea kwa wakati ambapo nimetoa.
Utaweza kuzipata na tena kwa wakati. Yeah.
So na itakuwa baraka. So subscribe na ubarikiwe sana.
Thank you. God bless.
Amen.